Mara pumu soma hiyo hapo. Wamemtongoza mmea.
Kisesa pale na Simba, tawi la Simba Sports Club Kisesa hapa. Tuweze kuzungumza pia na semaji la kimataifa Ahmed Ally, yuko live katika msafara huu hapa. Kwa hiyo nikukaribisha sana wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club kwenye tawi la Simba lililoko hapa hapa Kisesa, tuweze kuzungumza na semaji la kimataifa Ahmed Ally.
Na Simba, wana Simba, wana Simba, ndugu zangu wana Simba wa tawi la Simba kona ya Kayenze, asanteni sana kwa mapokezi bab kubwa. Hongereni sana wana Mwanza kwa ujumla, wana Kisesa na wana Simba kwa ujumla wake. Hii ndiyo maana ya nguvu moja. Hongereni sana. Naona na mmependeza na t-shirt zenu mpya. Niseme tu hamna baya. Ndugu zanguni wanakona Kayenze, tuko hapa katika tawi lenu hii leo kuja kuwatembelea, mkiwa mnafahamu kwamba tuna mchezo siku ya kesho Ijumaa, mechi ya ligi kuu ya NBC almaarufu kama Mzizima Dabi. Kwa heshima na taadhima ya wanasimba mkoa wa Mwanza na kwa heshima na taadhima ya wanasimba wa tawi la kona ya Kayenze, mchezo huu tumeuleta hapa Mwanza kwa sababu ya kutambua mchango na thamani yenu, na ndiyo maana tumewaletea zawadi hii bora, nanyi mje mfurahie mechi hii kubwa nchini Tanzania. Tunafahamu nguvu yenu wana Mwanza, mkiamua jambo lenu hakuna kinachoshindikana. Tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya katika mchezo wa kesho, lakini haitakuwa rahisi kwa peke yetu. Ni mpaka ama ni lazima wanasimba wote tushikamane, tupambane, tuungane, twende tukapate matokeo kwa pamoja. Na ndio maana hii leo tuko hapa tawi la kona ya Kayenze kwa ajili ya kuwaambia ninyi wanasimba wa tawi hili ya kwamba kesho asibaki mwanasimba yeyote asiyekuwa na udhuru wa kisheria asije katika uwanja wa Kirumba pale Nyamagana. Ndugu zanguni, hakikisha ya kwamba unanunua tiketi yako. Mkisikia kwenye mechi ya timu ya mpira watu wanalalamikia wapinzani, sijui wanapoteza muda, ya. Jua tayari shughuli imeisha, mwendo ameumaliza. Sasa wakati wao mwendo anaumaliza, pumzi ya mnyama ndio kwanza imejaa na kazi imeanza sasa. Kwa hiyo.